Takriban watu 6 wamefariki dunia huku wengine zaidi ya 200 wakijeruhiwa nchini Israel baada ya kundi la wapiganaji wa Hamas kutoka nchini Palestina kufanya mashambulizi ya ghafla ya makombora katika ukanda wa Gaza. Mamlaka nchini Israel zinaeleza kwamba wapiganaji wa Hamas wamefanya mashambulizi makubwa ya kushtukiza asubuhi ya leo Jumamosi Oktoba 7, 2023 na kusababisha maafa makubwa kwa Waisraeli. Imeelezwa kuwa mbali na mashambulizi ya roketi, mamia ya wapiganaji wa Hamas wamevuka mpaka na kuingia nchini Israel ambako wanaendeleza mashambulizi walioyaita kuwa ni kulipa kisasi. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kitendo cha Hamas kuishambulia Israel hakiwezi kuvumiliwa na kueleza kuwa kwa sasa nchi yake imeingia upya kwenye vita dhidi ya Palestina. Jumuiya za kimataifa zimelaani vikali mashambulizi hayo ya kushtukiza ya Hamas na kueleza kuwa huenda yakazusha upya vita kati ya pande hizo hasimu.
تمام.